Kati ya asilimia 90 ya watu wanaotumia bangi humu nchini, asilimia 47.4 wana uraibu wa dawa hiyo ya kulevya, asilimia 42.4 wana uraibu wa pombe, asilimia 38.8 wakiwa na uraibu wa tobako na asilimia 22.2 wakiwa na uraibu wa miraa.
The other day the security guys caught some boys vaping. These things sijui zinaitwaje, zimekuwa mingi bwana. Hata kwa duka wananunua tu. They were doing this thing and when they were asked, "Hey, what are you doing?" Their response was, "But it's not illegal." Yeah, that's the response. Yet these things are harmful, but they'll argue these things are not illegal.
Utafiti huo umeashiria kuwa msongo wa mawazo miongoni mwa Wakenya huchangiwa sana na pombe kwa asilimia 2.3, tobako kwa asilimia 2.0, miraa kwa asilimia 1.7, huku matumizi ya dawa kadhaa kwa asilimia 2.
These drug barons and these cartels usually change tactic very quickly. And they bring in new drugs, continuously new drugs. You've heard of the xylazine. This is a vet drug, which is just sold over the counter. And it is used to immobilize horses, cattle and things like that.
Ripoti hiyo imedhihirisha kuwa watoto wadogo wamejipata katika uraibu huu kwa kuwa karibu na wanaotumia dawa za kulevya, tobako ikipatikana kutumika na watoto wa miaka 6, bangi kwa mtoto wa miaka 9, hili likiwatia hofu wengi kuhusu afya ya watoto. Haya ni kwa mujibu wa mamlaka ya kudhibiti matumizi ya pombe na dawa za kulevya NACADA, ambayo imedhihirisha kuwa matumizi ya bangi miongoni mwa Wakenya yameongezeka maradufu kati ya miaka 5 iliyopita na kuchangia pakubwa kwa watu kuwa na matatizo ya msongo wa mawazo na afya ya akili.
Mbaya ni nini? Mkunywaji ama pombe yenyewe ndio mbaya? Nini mbaya? Ni pombe ama ule anakunywa pombe? Huh? Where is the problem? Is it the person who's drinking or the alcohol? But the alcohol doesn't talk. And before you grab it and put it in your mouth, it can't do anything. You have to ingest it before it can have an effect on you.
Robbie Omondi, K24.